Asante sana. Kwa majina naitwa Mukaria John kutoka eneo bunge la Changamwe. Bunge inaitwa Erits Changamwe CBO 001. Nataka kuchangia kuhusu mambo ya Limuru 3 ambao mimi nimetoka mlima, ya kwamba ile mkutano uliofanyika juzi ikiongozwa na dada yetu na Jeremiah Kioni na Nderitu Muriithi ambao ni wale wabunge na maseneta walioanguka election iliyopita ama viongozi, ni kwamba ule mkutano haukuwa sawa, sababu wanataka kuleta mgawanyiko katika mlima, sababu miaka yote kutoka 1963 tumekuwa pamoja kama jamii moja ya mlima, na saa hii tunataka mikutano ikiitwa iitwe mikutano ya kuunganisha Wakenya wote, sio kuunganisha jamii moja ya mlima Kenya. Kusema ule ukweli, yale yaliyofanyika ni kwamba sisi kama wakaaji ama wananchi wa kutoka mlimani ni kwamba hatukufurahishwa, sababu mlima sio pale, sio hapo Nyeri na Murang'a na Nyeri peke yake. Mlima iko kila mahali. Hapa Mombasa tuko na kura za kutoka mlimani 150,000, na sehemu zingine kuna wale watu wa mlima kutoka Germany, Britain na sehemu zote za ulimwengu huu. Watu wa mlima wako kila mahali. Hauwezi kuita kama mkutano ka watu 200 pale useme umeita watu wa mlima ati mna make a decision ya watu milioni 15. Hiyo hatuwezi kubaliana na hiyo. Na kwanza tunajua kiongozi wetu wa mlima kwa sasa ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hii ingine wanakuja kutuletea segemnenge kutaka kugawanya jamii yetu ya mlima, hiyo hatutakubaliana nao kama wananchi wa mlima. Mimi ninavyoongea ni kiongozi wa watu wa mlima hapa Jomvu. Mimi ndio chairman wa watu wa mlima. Na kusema ule ukweli, wale walioona hiyo mkutano wengi hawakufurahishwa na hiyo mkutano, sababu wewe mkiita jamii yetu ya mlima peke yake na Kenya hii tuko jamii 42, hiyo ni kuonyesha sisi ni wa binafsi. Tunaelewana? So hii hatukukubaliana nayo. Wacha tuweke mikutano ambayo itaweza kuleta jamii zote za Kenya hii pamoja, sababu hakuna jamii inaweza kuchukua urais bila kuhusisha jamii zingine. Hakuna jamii inaweza kwenda solid na ipate kiti ya rais. Lazima uhusishe Wagiriama, uhusishe Waluhya, uhusishe Wajaluo, jamii zote zinachagua rais. Lakini ile Martha Karua alienda kutuonyesha pale, ile ni ubinafsi na kutaka kugawanya jamii yetu ya watu wa mlima. Asante.